Italatul ghurrati wa tahjil, kuna kurefusha mapanja na ziganja. Mapanja ni haya, sehemu hii ndio huitwa alghurra. Maana kuitwa ghurra, maanake watu wana mapanja kama kina Nasir, utaona mng'aro. Watahjili ni ziganja hizi, na hii imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, akamwambia, ya Rasulullah, siku ya Kiyama watu watakuwa wengi, fikiria kuanzia Adam, umma wa kuanzia Nabii Allah Adam mpaka umma huu, wewe utajuaje watu wako? Utawezaje kuwajua hawa ni umma Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia yule sahaba, nipe habari, ikiwa mtu ana farasi, wale farasi aliokuwa nao fihi mulbuhu, kuna farasi makuare, yani kuna farasi pengine wote weupe au weupe na weusi, na kuna mwingine ana madoadoa, ana rangi nyeupe na nyeusi. Je, atashindwa kumjua huyu ni farasi mweupe na mapaku mapaku vile? Akamwambia la, ataweza kumjua. Akamwambia ndivyo hivyo umati wangu. Umati wangu watatofautiana na umma wengine, wao watakuwa waking'ara sehemu hizi, waking'ara sehemu hizi, min athari alwudhu. Ndio akasema faman istataa an yutila ghurratahu falyafal, ila ukiweza katika kutawadha kuongeza maji, badala ya kuosha mpaka miguuni, hapa osha mpaka karibu ya magoti. Kwa kadiri ya wewe maji ya udhu yanafika, ni kadiri ya wewe kujiwekea mng'aro siku ya Kiyama. Ile sehemu inayofika maji, wale wanaosha vichwa vote, kichwa chote kitang'ara kichwa kizima, wale wanaogusagusa tu utakuwa kijitoti, wengine ni spotlight. Sasa ni wewe mwenyewe, wataka tochi, wataka spotlight, ni wewe. Kadhalika ni sunna katika kutawadha adalku. Dalk ni kupitisha mkono kwenye kiungo. Si uzuri uweke mkono tu hivi kwenye mfereji, sugua. Sisi husema kusugua, sugua, sugua. Kuna watu hawajui kujisugua, ni uzuri kujisugua. Saa ingine waweza kwa wewe wataka kutawadha ukiwa kwenye swimming pool, hata kama swimming pool, sugua mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni sunna huko kusugua, na pia ni kutoka shakani kwamba maji hakika yamefika. Kadhalika atakhlilu, kuasilia ndevu. Tulizungumza masala ya ndevu, tukasema ndevu ziko aina mbili, kuna ndevu nyingi na ndevu kidogo. Ndevu nyingi ni zile ambazo kwamba lao ukisimama na mtu ukizungumza huwezi kuona ugozi wake, zile zaitwa allihya alkhafifa. Kuna na allihya alkatha, yani alkathifa, nyingi nyingi ni zile ambazo kwamba la yura basharatahu fi majlisi taqatubi, huwezi kuona ugozi wakati ukiongea naye, kama ndugu yetu mani, zile ndevu nyingi. Sasa zile si lazima ukiosha uchukue na pipe ya maji kama uosha gari. Sharia imekwambia ukiosha tu waweza, lakini sasa ni sunna kuziasilia. Kuziasilia ni vipi? Yaani wachukua maji kisha wapitisha chini na juu hivi, ni sunna. Na yote haya dini haitaki kutuwekea uzito, yatuambia tuweke ndevu ingekuwa kazi, wekwa ndevu wakati wa kutawadha kazi kweli kweli. Ila kwenye janaba, wakati wa janaba hakikisha maji yamefika ndani mpaka ndani ya ndevu, kwa sababu hata wale wanawake wenye nyele mpaka kiunoni ni lazima nyele zote ziingie maji. Lakini janaba si jambo la kila siku, si kama kutawadha. Kuna watu utawadha mara tano kwa siku, kwa sababu saa zote huvuta udhu, ingekuwa kazi saa zote wewe. Lakini kwenye kuoga janaba ni lazima.
Hata ndevu zikawa kiasi gani, zikiwa kama Sayyidina Ali. Maanake Sayyidina Ali alikuwa na ndevu mpaka chini ya kifua. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa kathiru lihya, ana ndevu nyingi sana. Ama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baadhi ya riwaya alikana yaakhudhu ma zada ala qabdati, Mtume akichukua kinachozidi hapa, yani akiweka mkono namna hii inaozidi akikata, akikata. Kadhalika katika sunna za udhu ni kuanza kuosha mkono wa kulia kabla ya kushoto, lakini lao akiosha kushoto haina neno, lakini sunna ni uanze kulia kisha uoshe kushoto. Sunna uoshe guu la kulia kisha uoshe guu la kushoto. Sunna uanze shikio la mashikio, ila mashikio utaosha kwa pamoja, mashikio ni kwa pamoja, lakini mkono mwanzo unaanza kulia kisha wa kushoto. Kadhalika atathlifu, kuosha mara tatu tatu, kila kitu ukioshe mara tatu, na haitwi mara tatu. Kwa mathalan mtu ameosha uso, manake kuna watu wapeleka maji mara kwanza, lakini hana hakika ile maji yameenea uso mzima. Maadamu yeye atakuosha mara pili na mara tatu, ona kama haikuosheka mara kwanza, mara haitwi mara pili ile ikiwa umekamilisha mara ya kwanza. Kama mimi nikwambie nataka upige 3 lap, uende hapa mpaka kule urudi, huwezi kwambia umepiga raundi tatu ikiwa hukukamilisha ile raundi, umekwenda mpaka katikati ukarudi. Utakwambia ni nusu hiyo, haijakamilisha moja. Kwa hiyo haihesabiwi unaosha mara tatu ikiwa ile mara ya kwanza haikukamilika. Ni sunna kuosha mara tatu na ni karaha kuongeza mara nne. Usiseme maji baridi leo wacha niongeze tena nne. Na maji yakiwa si yako, ni kama haya maji ya msitini, ni haramu kuzidisha zaidi ya mara tatu. Tuelewane. Maji ikiwa ni yako, ni karaha kuongeza zaidi ya mara tatu. Ama maji si yako, ni haramu kuongeza. Maana kwa mwana mtu mwingine amefungua maji kuosha miguu tu, raha baridi, baridi, kanunua yako. Haya yamewekwa kwa ajili ya watu kutawadhia, usijimwagie tu maji. Mwenyezi Mungu anasema makruhuhu fil ma'i haythu asrafa walau min al-bahri al-kabir ikhtarafa. Hata baharini usiongeze mara tatu, tosha, mara tatu tosha, lakini ni karaha kuongeza ikiwa maji ni yako mwenyewe, au kama maji ya baharini, maji ya mtoni hayana mwenyewe, lakini maji yamewekwa kwa ajili ya kutawadha ni haramu. Ama kutawadhia maji, mathalan umekuja saa ingine hapa msikitini maji wa hayatoki, utaona watu weka maji kwenye friji. Ma almusabbalu lishurbi, ni haramu kutawadhia. Maji yaliyowekwa lengo ni kwa ajili ya kunywa, hufai kutawadhia. Toka enda dukani ukanunue chupa mineral water. Haya yamewekwa lengo na madhumuni almusabbalu lishurbi, yani yamewekwa sabilillahi kwa ajili ya kunywa. Kadhalika ni sunna kupangusa kichwa chote. Madhhabu ya Imam Shafi'i kupangusa kichwa ni sunna chote. Ama madhhabu ya Abi Hanifa kwao ni robo ya kichwa, angalau sehemu hiyo. Ama Imam Malik yeye ni kichwa chote. Na katika kupangusa kichwa uzuri, umetia mikono maji namna hiyo, utachukua hivi vidole vyako magumba uviweke kwenye sudghaini hapa, alafu hizi sababa vidole vya shahada uviweke hapa, alafu upitishe namna hiyo mpaka mwisho. Ikiwa una nywele za kugeuka utarudisha. Ikiwa nywele kama zangu hazigeuki, yani kidogo, basi peleka tutosha. Hii ndio njia nzuri, si lazima njia hii, lakini hii ndio njia nzuri. Kama mwenyewe unataka namna hii sawa. Kadhalika waweza umevaa kofia namna hii, mwenye kofia hutaki kuivua, umevaa kilemba, waweza ukapangusa kisha ukakamilisha juu ya nini, ya kofia. Waweza ukapangusa sehemu iliyokuwa wazi, kisha iliyobakia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitawadha na yeye amevaa kilemba, akapangusa sehemu kidogo, kisha akakamilisha, fakamala almasha Ala al-imama, akakamilisha kupangusa juu ya kilemba. Na ni sunna wakati wa kuosha miguu. Tulizungumza masala wakati tulipoeleza faradhi ya kuosha miguu, tukasema ikiwa kuna watu hivi miguu yao, si kila mtu miguu iko sawa sawa. Kuna watu vidole vimepandamana, kuna watu kakuta kidole hiki kimekaa juu ya hiki, kiko hivi tumene vimeambatana. Ikiwa maji hayafiki mpaka uzipambanue, ni lazima uzipambanue, lazima. Vidole vya miguu vimepandana namna hii au vimegandamana, vile vidole vimeshapatana. Kuna watu vidole vyao haviachani, viko hivi. Ikiwa una hakika maji hayafiki mpaka kuvipambanua namna hii, ni lazima. Ama la iltahama, vimeota nyama, vile vidole vimeota nyama, la, hatukwambii la yajibu fathuhuma, si lazima kwenda kukata. Lakini wewe miguu yako iko sawa sawa kama yangu hivi, vidole havikushikana, ni sunna wakati wa kutawadha upitishe kidole namna hii kwa chini, ili kuhakikisha maji nayo yamefanya nini, yamefika. Kadhalika kuna watu wana shukuk, miguu imepasuka pasuka huko, wengine ukaona huku kwenye nyayo utafikiri ni gamba la samaki lina mamba namna hii, meraruka raruka huko. Ni uzuri apitishe pitishe mkono chini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mtu yuwatawadha, huipaka maji hatawadhi, akamwambia wailul lilaqabi minan nar, adhabu kali kwa wale ambao kwamba visiginio vyao haviingii maji, na hasa watu wanaokaa kwenye sehemu za mafuta mafuta. Nihakikishe, peleka mkono uhakikishe kwamba wajua mwili ukigusa mafuta maji yateleza. Mwili ukigusa mafuta maji yateleza, huwa hayaingii. Sasa ndio uzuri, shika na wewe mwili wako huwezi kuushika. Kuna watu hata mili yao hawezi kuishika. Shika, sugua mwili uhakikishe. Jamani, ni swala, hautakiwi tuswali kwa kubahatisha, swali kwa uhakika, kwa kujua wewe umetawadha itakiwavyo, udhu umefika mahala kila sehemu ambayo kwamba yatakiwa. Bado